Swada mbili ama mada mbili ninataka kuunganisha.
Paul karibu.
Kuna mheshimiwa yule ameleta mada kuhusu swali ya Raila kwamba alisema kwamba ana consult then atatuambia uamuzi wake. Naiweka pamoja na hii ya kukutana na mheshimiwa former president Mheshimiwa Uhurukenyatta. Ninakubaliana na mheshimiwa yule ametoka kwamba huenda Raila kukutana na Uhurukenyatta ni mmoja ya consultation ile bado anafanya, kwamba alisema kwamba anazunguka nchi akitafuta maoni ya watu. So nadhani kwamba Uhuru akiwa mmoja wa viongozi wa hii nchi, former president, au ni mmoja, huyo ni mmoja wapo ya wale ameenda kuconsult ndio arudi na ile jawabu kamili. Tukirudi kwa hii issue ya pesa ile imepotea, ninataka kutetea Mheshimiwa Mbadi. Nataka kutetea, ngoja wewe utasema yako nani bwana, wacha kunijibu nikiongea.
Order, order, order. Order, order. Hey, nani? Nani? Order, order, Omosh. Omosh, order, order, order. Oria. Oria. Oria na Songa Songa. Mkiendelea hivyo, wewe ndugu yangu. Wewe nimekupea namba, wewe nimekupea namba. Mkiendelea kuweka hivi, hiyo namba sitawapea. Ndugu yangu, wewe ni mgeni hapa. Acha hiyo kelele.
Nataka kutetea Mheshimiwa Mbadi, waziri wa fedha. Mheshimiwa Mbadi amepatikana kwa hii mix. Ni shida ile tuliletewa na wale walijifanya wajinga zaidi kuleta hii serikali ambayo hata rais mwenyewe alikataa, former president. Jamaa mwenye alikuwa deputy wake, na akaongea mpaka na lugha, akawaambia huyu jamaa sio mzuri. Lakini kuna wajinga walijifanya wajinga zaidi na wakaleta ile ujinga tunaona. Lakini kwa sababu ya sisi tulitaka kuenda kupeleka Kenya pazuri na wajinga wakaleta ujinga, sisi tukakubali kuingia kwa hiyo ujinga. So Mheshimiwa Mbadi, kwa hiyo pesa yenye inasemekana imepotea, sisi hii Kenya sio ya kwanza. Hata Mheshimiwa Rais mstaafu aliwahi kuwa waziri wa fedha wakati fulani. Kulitokea computer error kwa wale wanaijua. Wakikuyu ama jamii fulani kutoka Mount Kenya walifurahia na baadaye walimpea mpaka president. Na sio kitu, sio ya kwanza. Mheshimiwa gavana wa sahi wa Kirinyaga Anne Waiguru akiwa waziri wa devolution, pesa ilipotea NYS magunia, mpaka mama mwenye alikuwa na shuka tu alipatikana na pesa magunia mingi sana, lakini walimzawadi kwa kumpatia ugavana, wakasema huyo ni mwizi wetu. Leo hii kuna Wajaluo wanataka kusimama hapa kupiga ndugu yao mawe kwa sababu hawajui pesa hao.
Speaker.
Wao hawajui pesa.
Speaker. Speaker.
Order, order. Order, order. What is it?
Speaker, niko na order, niko na nini? Heri hata nisiongee na huyu jamaa.
Hamjambo wanabunge, nimeijua my friend. Mi nauliza ndugu yangu hivi, hapa tunaelimishana. Sasa kitu nilikuwa nataka kuuliza ndugu yangu, unataka sasa tuendelee tu kuiba? Hata mimi sasa nikikupata pale kwa ngeta nikushike tu juu ule mwingine alishika, ama inafaa turekebishe shida mahali ilikuwa.
Swali hiyo yake nataka kujibu nikiunganisha na ile jibu rais alitoa jana katika matanga ya Malava, matanga ya Malulu Injendi. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wa nchi. Yeye mwenyewe alitetea serikali yake akisema kwamba hakuna pesa imepotea. Mimi ni nani nianze kupingana kwamba pesa imepotea na siko huko? Ya Anne Waiguru tuliona ilienda mpaka kotini. Lakini mimi siko kwa serikali. President ndio kiongozi wa nchi na amesema hakuna pesa imepotea. Nimpige Mbadi mawe kwa nini?
Mbadi ni msafi kama pamba. So kwa yule anakuja kutoa ushahidi wa ukora hapa kusema kwamba Mbadi ameiba pesa, tafuta biashara ingine ufanye. Hata kama kuna biashara, uza makaa. Asante sana Bwana Spika.
Number 3. Nilikuwa nishapeana namba. Oriana songa songa. Mkiendelea hivyo, wewe ndugu yangu. Wewe nimekupea namba, wewe nimekupea namba. Mkiendelea kuweka hivi, hiyo namba sitawapea. Ndugu yangu, wewe ni mgeni hapa. Acha hiyo kelele.
Nataka kutetea Mheshimiwa Mbadi, waziri wa fedha. Mheshimiwa Mbadi amepatikana kwa hii mix. Ni shida ile tuliletewa na wale walijifanya wajinga zaidi kuleta hii serikali ambayo hata rais mwenyewe alikataa, former president. Jamaa mwenye alikuwa deputy wake, na akaongea mpaka na lugha, akawaambia huyu jamaa sio mzuri. Lakini kuna wajinga walijifanya wajinga zaidi na wakaleta ile ujinga tunaona. Lakini kwa sababu ya sisi tulitaka kuenda kupeleka Kenya pazuri na wajinga wakaleta ujinga, sisi tukakubali kuingia kwa hiyo ujinga. So Mheshimiwa Mbadi, kwa hiyo pesa yenye inasemekana imepotea, sisi hii Kenya sio ya kwanza. Hata Mheshimiwa Rais mstaafu aliwahi kuwa waziri wa fedha wakati fulani. Kulitokea computer error kwa wale wanaijua. Wakikuyu ama jamii fulani kutoka Mount Kenya walifurahia na baadaye walimpea mpaka president. Na sio ya kwanza. Mheshimiwa gavana wa sahi wa Kirinyaga Anne Waiguru akiwa waziri wa devolution, pesa ilipotea NYS magunia, mpaka mama mwenye alikuwa na shuka tu alipatikana na pesa magunia mingi sana, lakini walimzawadi kwa kumpatia ugavana, wakasema huyo ni mwizi wetu. Leo hii kuna Wajaluo wanataka kusimama hapa kupiga ndugu yao mawe kwa sababu hawajui pesa hao.
Speaker.
Wao hawajui pesa.
Speaker. Speaker.
Order, order. Order, order. What is it?
Speaker, niko na order, niko na nini? Heri hata nisiongee na huyu jamaa.
Hamjambo wanabunge. Nimeijua my friend. Mi nauliza ndugu yangu hivi, hapa tunaelimishana. Sasa kitu nilikuwa nataka kuuliza ndugu yangu, unataka sasa tuendelee tu kuiba? Hata mimi sasa nikikupata pale kwa ngeta nikushike tu juu ule mwingine alishika, ama inafaa turekebishe shida mahali ilikuwa.
Swali hiyo yake nataka kujibu nikiunganisha na ile jibu rais alitoa jana katika matanga ya Malava, matanga ya Malulu Injendi. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wa nchi. Yeye mwenyewe alitetea serikali yake akisema kwamba hakuna pesa imepotea.